Kuheshimu kabisa, ndo maana
Wewe nikitoa hii kofia hivi na nigonganishe chini, wewe utaanza kukunya kunya ovyo ovyo wewe, usinichezee wewe.
Pole mzee. Usifikie hapo, samahani. Usifikie hapo sababu sisi tupo hapa sababu ya haki ya huyu mwanadada.
Kuna mambo Musyoka ametuletea. Kugeuza nguruwe, kugeuza nguruwe.
Ni mzee, niangalie nione vizuri. Usinione nimekaa hivyo.
Utageuza nguruwe mafisi wewe.
Huyu msichana wako tutaenda na yeye, wewe unacheza wewe.
Nani huyu?
Eh.
Tutaona.
Ah, huyu ni wa Mjerumani.
Kabisa, hata awe ni amechukuliwa na Mjerumani.
Tuko well prepared na wewe. This time round tuko well
Simtulie kwanza.
Eh.
prepared. Tuko well
Hebu tulieni kwanza.
Kwa nini wewe mama wewe uko na tabia gani
prepared.
Utakanyaga kubwa kubwa.
wewe?
Tabia nini?
Tabia zako za uganga sitaki.
Wewe hauna heshima kabisa, hata
Wewe hauna heshima.
Tunataka utumie hizo
una heshima.
Kwenda huko.
uganga zako vizuri venye
Mganga wewe,
Wewe unataka kumaanisha hata mzee wako
umekuwa ukimpatia hizo madawa.
mrogi wewe.
Venye umekuwa
mpatiangi heshima?
Wewe ni
ukimpa hizo madawa
Eh?
mrogi, wewe ni mrogi.
Wewe una niwe ni
anatuwekea.
Umenirogea
mrogi.
Mpatie.
msichana.
Si ndio?
Kwenda huko, nyamaza.
Tuwekee sasa hivi, tuwekee.
Eh. Wewe unamaanisha uko na mzee na umpatiangi heshima kwa nini?
Amenirogea msichana alafu anasema sina heshima. Kwenda huko.
Eh.
Tuwekee.
Mama, hebu tulia.
Iwe na kuma, lakini nakwambia ukweli.
Mimi ndio nakula pesa Musyoka, kama Musyoka ndio anakula
Hiyo maneno
Acha kupatia madawa nyumbani,
pesa msichana wangu.
hiyo ni ya ukweli.
hazifanyi tena, hazifanyi
Ni mimi nilikula pesa
Eh.
tena hizo kazi.
Musyoka.
Na wewe wacha nikwambie vile nitakufanyia na huyu msichana wako, hautaamini wewe mwenyewe.
Nani? Nakwambia wewe ndio nitakuitia baba nyuki.
Hakuna nyuki utanilia, mimi ndio utakuwa mbaya.
Utaumwa na nyuki wewe. Huyu mzee ni nini huyu?
Eh.
Kwanza nitakugeuza nguruwe wewe.
Wewe hata nikwambie saa hizi, hata huyu msichana wako nitamchukua na niende naye.
Kwenda huko, toka, kanyaga kubwa kubwa. Hebu nitolee uganga hapa, enda nje.
Eh.
Keti, keti, keti.
Msichana wako
Mama, sasa wewe ndio mganga wake kumbe.
Yaani inamaanisha wewe ndio mganga wa Musyoka. Wewe ndio Musyoka amekuwa akienda kwako mkilagai pesa za msichana wangu, mkilagai msichana wangu.
si ndio? Mimi ndio ni mimi, ni mimi, ni mimi. Eh, nataka hiyo maneno iishe, ukome kabisa wewe.
Iishe kama sijapata
Eh, si ndio?
Tutakoma aje?
stakabadhi.
Sitaki
Hatukomi.
Haitaisha.
kabisa.
Iishe kama sijapata
Hatukomi.
Nataka iishe.
stakabadhi.
Wacha nikwambie, mkicheza na
Hatukomi. Hatukomi.
Haitaisha, tutakoma.
mimi
Eh?
Hatukomi.
mnataka mkome. Na wewe mama umekuwa na mdomo mkali sana kuhusu huyu
Kwanza wewe ni nani nimekuleta hapa?
Hatukomi.
mahusiano wako.
Hatukomi.
Ni kwa sababu msichana wangu, mimi ndio
Mtakoma na mtajua mimi
Hatukomi.
nilifunza msichana wangu.
ndio nitamsimamia mambo ya Musyoka kabisa.
Alright, so guys, whatever was suspecting na kweli imekuwa lile jambo ambalo tulikuwa tuna suspect, mpaka nikasema kwenye video there is something that is taking place there. Tumesema it is
What it is.
So guys, wakati ambao tulikuwa tunafanya video pale na Musyoka na bibie na mamake ama mother in law, mama mkwe, tuliona jamaa fulani akizunguka gari sana mpaka nikashindwa, jamani, mambo yepi haya alikuwa anajiri? Kuangalia sehemu nyingine pale, Musyoka yupo pale. So amekuwa akitishia Madam Melanie kwamba atamfanyia kile kitu.
Na sahii ako na kiburi.
So tumepata mzee fulani kwa ile gari kando kando akiangalia angalia, tukazungumza naye akatuambia alikuwa ametupa heshima ama ametupea heshima kidogo pale, sababu aliona tuko busy, ndio maana alikuwa anafanya kazi zake pale kwenye gari. Anataka tuzungumze moja kwa moja sasa hivi tujue mambo yanakuwaje, na sisi tunataka tufike pale tusikie mambo yanakuwaje, sio?
Anikaa
There is something they are talking about.
kuna kitu inaendelea hapa, sijui.
Kuna ka argument. Wacha tufike pale tusikie mambo inakuwaje pale.
Hizo mapointi.
Naomba nishikie hivi na usije ukaifinya.
Nikifinya mambo itaenda vibaya. Huyu mzee kulingana venye namuona si mtu mzuri. Si unakumbuka kuna time tumeenda hapa kwenda kumwangalia.
Hebu kidogo, hebu harakisha.
Nilikuwa nimeletwa hapa na jambo moja. Nataka unielewe vizuri. Jambo hili lilikuwa inanileta hapa ni wewe, kuhusu wewe na huyu msichana wako. Nataka waachane na ile maneno ya kuomba kuomba huyu kijana zile document.
Niwache kuomba kijana documents Musyoka.
Eh, si ndio hiyo Musyoka, hiyo mambo ya kuomba kuomba barua hizo za Musyoka. Nitachukulia nyinyi hatua mbaya sana. Mnajua mimi ni mganga mbaya. Nitaroga wewe na msichana wako.
Oh, mama, sasa wewe ndio mganga wake kumbe.
Yaani inamaanisha wewe ndio mganga wa Musyoka. Wewe ndio Musyoka amekuwa akienda kwako mkilagai pesa za msichana wangu, mkilagai msichana wangu.
Si ndio? Mimi ndio ni mimi, ni mimi, ni mimi. Eh, nataka hiyo maneno iishe, ukome kabisa wewe.
Iishe kama sijapata
Eh, si ndio?
Tutakoma aje?
stakabadhi.
Sitaki
Hatukomi.
Haitaisha.
kabisa.
Iishe kama sijapata
Hatukomi.
Nataka iishe.
stakabadhi.
Wacha nikwambie, mkicheza na
Hatukomi. Hatukomi.
Haitaisha, tutakoma.
mimi mnataka mkome.
Hatukomi.
Na wewe mama umekuwa na mdomo mkali sana kuhusu huyu
Kwanza wewe ni nani nimekuleta hapa?
Hatukomi.
mahusiano wako.
Hatukomi.
Ni kwa sababu msichana wangu, mimi ndio
Mtakoma na mtajua mimi
Hatukomi.
nilifunza msichana wangu.
ndio nitamsimamia mambo ya Musyoka kabisa.
Wacha tuone,
Eh.
Mimi usituletee uganga wako hapa.
msimamie tuone, msimamie.
Eh.
Kama hiyo uganga nilifanya ukaweka madawa zako akaibia msichana wangu pesa, alafu unakuja kutukobesha hapa.
Hazifanyi tena, hazifanyi tena,
Alimwibia pesa ama msichana wako ndiye alikuwa alimpenda?
Kwanza hata nataka ukanyage kubwa kubwa
hazifanyi tena,
Eh.
ukiendanga, ukanyage kubwa kubwa
Hiyo maneno hata
hazifanyi tena.
ukiendanga.
yako wewe.
Mimi
Utakuja
Wewe ndio
usinitishe.
kututisha wewe ni mganga,
umekoa
Samahani kidogo.
Unajua hata mimi niko na baba
wanakwambia hivyo.
Kututisha wewe ni mganga.
nyuki.
Eh.
Mama Melan.
Unajua niko na baba nyuki wewe.
Eh.
Mama Melan jamani.
Usinitishe.
Melan.
Eh.
Ati mganga kutoka Ukambani.
Naomba ukae. Unajua
Mimi niko na baba nyuki kutoka Bungoma.
Mimi ndio utajua hata huyu baba nyuki wako huyu aniwezi.
Na nikwambia hata hii sura yako itageuzwa nguruwe.
Aniwezi.
Hata juzi nilisema Musyoka atageuzwa nguruwe.
Eh, hata huyu bwana wako nyuki mimi nitamuweka hata kitu kingine ambayo haelewi.
Wewe utageuzwa nguruwe wewe. Hata utakanyaga kubwa kubwa kutoka hapa kwangu.
Hakuna kitu
Eh.
Wewe
utatufanya.
Sawa, asante.
usijue kuna kitu utafanya.
Hizo madawa zako hazifanyi tena,
Eh.
mzee,
hazifanyi tena,
Hazitafanya, zishindwe.
habari yako?
hazifanyi tena.
Nzuri.
Hazifanyi tena.
Anakuja kutishia kwa nyumba yetu.
Unakuja
Mama Melan jamani,
Hata
kututishia sisi.
naomba mkae kidogo tujuane.
hatujajua mzee mwenyewe tayari mshaanza kuletana juu.
Naomba mkae kidogo tujuane.
Kuletana juu anakuja kutueleza nini?
Hata anasema yeye ni mganga ati anakuja kutengeza nini?
Kidogo Melan.
Nini, hebu tulia kwanza.
Mzee, naomba ukae
Nitulie, lakini nitulie kwa njia gani wewe?
Wewe umejua baba nyuki wewe? Wewe utakuja fukuzwa hapa na nyuki hapa.
Lazima nilikuwa nimeleta ripoti kwa hawa.
Unafurahia watoto wa watu wakifanywa hivyo?
Nakuelewa mzee. Na ni vizuri unajua
Ate mganga.
Unafaidi na nini?
Melan, tafadhali kidogo. Unajua mzee akiongea tunafaa tumsikize mwanzo.
Hiyo ni ukweli.
Asitulete ujinga hapa,
Tunasikiza
Mzee, naomba
Lakini
mganga.
asitulete ujinga.
ukae.
kwa sababu mama huyu ako na tabia mbaya ndio amefunza msichana wake hizo tabia.
Kuna tabia mbaya.
Na ndio sababu mama
Amenifunza
Amenifunza ndio mlagai
yake
kunitumia pesa ndio mkule.
msichana wangu pesa.
msichana anafuata maneno ya mamake, na ndio nawaambia wote wanakula pesa ya Musyoka na hizo barua
Ndio mkule, ndio mkule hizo pesa. Ndio mkule hiyo pesa. Nani?
Hey, mzee.
ndio wanataka saa yote. Hata mwangalie vile
Tunataka hizo documents.
Unajua hii mambo yako inaniuma.
amejaa.
Hata umpatie madawa aina gani, tunataka hizo
Unajua inaniuma.
Sikatai iwe na
documents.
Hebu tulia.
kuuma, lakini nakwambia ukweli.
Mimi ndio nakula pesa Musyoka, kama Musyoka ndio
Hiyo
Hata umpatie
anakula pesa msichana
maneno hiyo
madawa aina gani
wangu.
ni ya ukweli.
hazifanyi tena, hazifanyi tena hizo kazi.
Ni mimi nilikula pesa Musyoka.
Na wewe wacha nikwambie vile nitakufanyia na huyu msichana wako, hautaamini wewe mwenyewe.
Nani? Nakwambia wewe ndio nitakuitia baba nyuki.
Hakuna nyuki utanitia mimi, ndio utakuwa mbaya.
Utaumwa na nyuki wewe. Huyu mzee ni nini huyu? Kwanza nitakugeuza nguruwe wewe.
Wewe hata nikwambie saa hizi, hata huyu msichana wako nitamchukua na niende naye.
Kwenda huko toka, kanyaga kubwa kubwa. Hebu nitolee uganga hapa, enda nje.
Keti, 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 keti.
Toka nje na hizo uganga zako.
Mama keti kidogo.
Usiniletee.
Nini, hebu tulia kwanza chini.
Tulia kidogo tafadhali.
Wa?
Kumbe ndiye amekuwa akiturudisha nyuma pana uganga uganga nya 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 nya.
Tulia mami. Wacha ukasirika. Sawa? Ile ni
Unaona zile vitu Musyoka anatufanyia?
Anakasirika bure, ukweli ndio huo unauma. Na wakiendelea hivyo nitawaonyesha.
mama kidogo.
Utuonyeshe nini wewe?
Tafadhali mama, naelewa uko na hasira sababu
Wewe mzee utakuja
Nitawaonyesha.
amelagaiwa.
kuchukuliwa na nyuki kwako wewe, utakuja kuumwa na nyuki kwako wewe.
Nyuki ni nini kwangu?
Hakuna kitu
Mimi
Hey.
utatuonyesha. Hazifanyi tena, hazifanyi tena, hazifanyi tena.
nyuki sio kitu kwangu. Ati unaniambia unanitia mganga ati nyuki. Nyuki ni nini?
Kwanza ukitoka hapo utaanza kuwa na sura nguruwe wewe.
Mimi ndio mkali kuliko hizo nyuki.
Utaanza kuwa na sura nguruwe wewe.
Tumekuwa na nguvu ya kukusimamia sasa.
Mimi ndio mkali kuliko hizo nyuki zako.
Hazifanyi tena, hazifanyi tena.
Na nataka kukuambia huyu msichana wako hautamuona.
Tumekuwa na nguvu ya
Nani?
Tutamchukua na tutaenda naye.
kukuface sasa. Hazifanyi tena.
Hata
Hata
Wacha tutaona,
huyu ni wa mzungu.
utamuona wewe.
tutaona, tutaona,
Hata awe ni wa mzungu.
Amepata Mjerumani
tutaona,
Hata awe amepata Mjerumani,
huyu.
tutaona,
utamuona na huyu Mjerumani.
Hebu ona huyu mzee.
Huyu hatakuwa wetu wewe.
tutaona, tutaona kama mtapeana hizo documents. Tutaona kama
Nataka kukwambia.
Huyu anaolewa na mzungu
mtazipeana.
Na uganga ati
Mjerumani.
Tutaona, tutaona,
kunitupia nyuki, mimi nimeshapita hiyo maneno.
Na
tutaona huyo mganga wako.
Mimi ni mzee, niangalie nione vizuri.
kugeuza nguruwe, kugeuza nguruwe.
Ehe,
Usinione nimekaa hivyo.
Utageuza nguruwe mafisi wewe.
Huyu msichana wako tutaenda na yeye, wewe unacheza wewe.
tutaona, tutaona.
Nani huyu? Huyu ni wa Mjerumani.
Kabisa, hata awe ni amechukuliwa na Mjerumani.
Tuko well prepared na wewe. This time round tuko well prepared.
Tulie kwanza, hebu tulieni kwanza.
Tuko well prepared.
Kwa nini wewe mama wewe uko na tabia gani wewe?
Utakanyaga kubwa kubwa.
Tabia nini?
Wewe hauna heshima kabisa, hata
Tabia zako za uganga sitaki wewe, hauna heshima. Kwenda
Tunataka utuweke
una
huko.
hizo uganga zako vizuri venye umekuwa
heshima. Wewe unataka
Mganga wewe,
ukimpatia hizo
kumaanisha hata mzee wako
mrogi wewe.
madawa. Venye umekuwa
mpatiangi heshima?
Wewe ni mrogi, wewe ni
ukimpa hizo madawa
Wewe
mrogi.
anatuwekea.
una niwe ni mrogi.
Umenirogia msichana.
Mpatie.
Si ndio?
Kwenda huko, nyamaza.
Tuwekee sasa hivi, tuwekee.
Wewe unamaanisha uko na mzee na umpatiangi heshima kwa nini?
Amenirogia msichana alafu anasema sina heshima. Kwenda huko.
Tuwekee.
Wacha hiyo mambo yako wewe. Funza, unataka ukae kama mama ambaye ako na boma wewe.
Wewe baba nyuki atakuuma mgongo wewe. Cheza.
Nataka nimuone huyu unaniita hivyo, unanitia yeye hivyo.
Ati unajifanya mganga. Kumbe ndio umekuwa ukipatia ufanyia nani uganga kinilalaga hivi pesa za msichana wangu.
Hata sikumpatia, lakini nataka hiyo maneno uikomeshe kabisa wewe.
Sitakomesha, sitakomesha, sikomeshi.
Tutajuana basi na wewe kuanzia leo kuendelea, tukiendelea na mbele hivyo.
Mzee sikomeshi, sikomeshi. We, unacheza.
Nitajua wewe. Utajua ni mama mbaya sana wewe.
Wacheni kutisha watu na uganga hapa.
Ukishikana na mimi utaniona.
We ni nini? Mimi niko na mganga wa Pemba Zanzibar, wachana na wewe.
Hata wewe, mimi ndio nimetoka mbali kuliko wewe.
We ni nini?
Wa?
Tafadhali. Najua wanasemanga kwenye mazungumzo tunapata suluhisho. Si vizuri tuanze kubishana. Naona wewe ni mzee unahitaji heshima zako, si ni ukweli? Huyu pia ni mama ambaye ni mkubwa anahitaji heshima sababu yupo hapa na mtoto wake kabisa. Mzee, mimi naitwa Brighton.
Nakuelewa. Ya.
Mimi ndo nimekuwa nikifuatilia kesi ya huyu mwanadada. Vile ambavyo ulikuwa umeelezewa na Musyoka ni kwamba alikuwa ametoka Marekani, sio?
Kweli kabisa.
Ni mwanajeshi. Lakini ikatokea kwamba Musyoka hakuwa mwaminifu kwenye ndoa. Ulikuwa umeelezewa hivyo? Musyoka wakati alikuja labda umtibu, alikuwa amekuelezea jambo kama hilo kweli?
Hakuniambia.
Hakukwambia, sio? Sasa
Ukweli ndio na sasa nataka kusikia kutoka kwako wewe.
labda nikuulize kabla sijakuarifu kwenda ndani nijue mambo ilianza vipi. Musyoka ni nani kwako?
Mimi hata yeye ni mteja kwangu.
Ni mteja?
Na amefanya kunituma.
Unajua ni vizuri mteja akuje angalau upate pia unga, sio?
Kawaida tu.
Sasa swali ni alikuja akakuelezea anataka kazi gani? Ama msaidie kivipi?
Yeye hata kuniambia mambo ya kikazi, lakini nilikuwa na amenielezea mambo ya kuhusu hii jambo. Yale hii kuhusu hii jambo ambayo umesikia tukiongea.
Yeye alikuwa anataka umsaidie kivipi sasa?
Sasa vile alikuwa anataka nimsaidie, ninataka hiyo maneno ya huyu mama na msichana wake iishe kabisa. Na sitaki kuanzia leo kuyasikia tena.
Iishe.
So nakuelewa mzee.
Unanielewa? Eh.
Nakuelewa.
Tajua hujui.
So alipokuja alikwambia mambo kama hayo nataka yaishe sasa hivi kabisa.
Nataka iishe. Na sitaki kwa sababu hizo barua na pesa wanachukua kutoka kwa Musyoka, nataka kuanzia leo. Sitaki iendelee.
Kuna pesa tumechukua kwa
Na samahani kidogo, sijajua jina lako.
Mimi naitwa Mlianguka.
msichana huyu.
Mlianguka.
Eh.
Wewe ni daktari wa kienyeji?
Wewe ndio unajua zaidi kuliko mimi.
Na nimeuliza tu swali, samahani.
Eh. Wewe unaniona kama nani wewe?
Pole kama kidogo nimekukosea, lakini sina ubaya wowote.
Eh.
Unajua mimi nakupa heshima kama
Hata saa zingine wewe unaona kijana mdogo sana ukiniuliza maswali kama hayo. Wewe niangalia vizuri, ujue mimi ni kama babu yako wewe.
samahani kwa hilo.
Na nimeona mengi kijana.
Pole mzee kwa hilo.
Eh.
Pole pole sana.
Hata sitaki pole zako wewe. Wewe unaonekana hata umetumwa na uko na madharau mengi. Kwa nini?
Sina dharau.
Basi inafaa uniheshimu.
Na kuheshimu kabisa, ndio maana nimeuliza.
Wewe nikitoa hii kofia hivi na nigonganishe chini, wewe utaanza kukunya kunya ovyo ovyo wewe. Usinichezee wewe.
Pole mzee.
Eh.
Isifikie hapo, samahani.
Hey.
Eh.
Isifikie hapo sababu sisi tupo hapa sababu ya haki ya huyu
Kuna mambo Musyoka ametuletea mambo.
Hatutishwi.
mwanadada.
Nataka kujua wewe uko hapa kwa sababu ya haki zake.
Hatuogopi.
Huyu mwanamke, huyu msichana. Wewe ndio unamtaka ama ni wewe unataka nini juu yake?
Mimi nimeoa, niko na bibi.
Umeoa na uko na bibi.
Na nampenda.
Kwa hivyo wewe unataka kulipwa ili hiyo maneno yaendelee.
Okay, mzee, ilikuwa hivi, tulikuwa tunafuatilia kesi huyu madam, na huyu madam alikuwa, sijui Musyoka kama alikuelezea relationship yake na huyu madam. Huyu madam alikuwa US wakati alipokuja, kuna projects walikuwa wanafanya. Huyu madam alipigia huyu jamaa anaitwa Brighton. Mi huanga sometimes nakuanga na yeye. Tukaenda kumpokea airport, tukapatana na Musyoka huko. Sisi hatukuwa tunajua Musyoka, tulimjua through huyu madam. Huyu madam after amefika, after kuna vitu, kuna shughuli si huanga tunafanya. Tukafuatilia, tukapata Musyoka kuna ana cheat. Kupata Musyoka ana cheat, sasa ikawa huyu madam anataka haki yake. Saa hataki sababu Musyoka tayari ashaoa, ako na bibi na mtoto. So kuna project zenye huyu madam alikuwa anafanya akiwa na Musyoka. Musyoka hizo project kuna documents zenye alikuwa aonyeshe huyu madam. Akaanza kumpeleka hivi hivi.
Hebu nikuulize, hizo projects walikuwa wanafanya wakiwa pamoja na Musyoka zilikuwa za wizi ama zilikuwa za njia gani, ili nielewe vizuri?
Ilikuwa njia halali. Huyu kama bibi akiwa majuu, yeye alikuwa anatumia bwanake pesa afanye project, anunue shamba, wajenge maploti hivyo.
Na sasa wewe unataka kumaanisha hawakuwa na uhusiano wowote?
Walikuwa na uhusiano, okay.
Wacha mambo ya ati projects.
Walikuwa na uhusiano, sisi tulikuja kuingilia after huyu madam amefika airport, tukaenda tukawalaki.
Haja yenu ya kuingilia ni nini?
Okay, si wanga tunafanya kitu inaitwa loyalty test.
Kwanza mimi siwaelewi vizuri.
Wanga tunafanya kitu inaitwa loyalty test. Wakati huyu madam alikuja, si wenyewe alikuwa amepigia Brighton, tukaenda kumlaki. Hapo ndio tulipatana.
Kama nani? Ni kweli sikatai, mlienda kumlaki.
Si tuko kazi, kitu ya kwanza hapa nataka uelewe tuko kazi.
Mlienda kumlaki nyinyi wawili.
Alitupigia, alikuwa anataka tujue kama bwanake anamcheat ama amcheat.
Yeye.
Si tulikuwa tumeenda kazi.
Kweli.
Tukaenda tukafika. After huyu madam kufika, si tulijuana na Musyoka hapo. Sisi hatukuwa tunajua Musyoka. After tumefanya uchunguzi wetu tukapata Musyoka kuna pahali anamcheza. Huyu madam akasema instead ya niendelee kukaa na mtu mwenye ako tayari ako na bibi, si Musyoka nirudishie mali yangu, mi nikae maisha kivyangu, yeye akae maisha kivyake. Reason sababu Musyoka tayari ameoa. Musyoka kutoka hapo akasema analeta documents. Documents imekuwa analeta kesho, naleta kesho, naleta kesho, mpaka mama msichana akatoka nyumbani akakuja Nairobi.
Akitudanganya danganya.
So huyu mama saa hii alitoka nyumbani, saa hii chenye kinafanya akuwa hapa ni haki ya mtoto wake. So leo wewe na wewe umekuja. Musyoka yeye ameenda. Wewe ndiye amekutuma kaa ukuje kumrepresent. Saa hii tumekuja hapa tunaona mnabishana. Sisi tuko kazi. Aje huyu madam ni apate haki yake. Saa hii tumesikia ukisema unataka waachane na hiyo story.
Kweli ni kwamba
Pia wewe kulingana venye nimesikia, pia wewe uko kazi.
mimi niko kazi na ni lazima nifanye kazi yangu ambayo nimelipiwa na Musyoka. Na ndio hiyo ya Hiyo mambo ya hizo document ziishe, wasifuatilie hiyo maneno tena. Mimi nitasimama hapo.
Zitaishaje na ila hali sisi hatujapata haki yetu?
Na wacha nikwambie, hata nyinyi mkicheza, mkiingilia hiyo maneno, hata nyinyi hamtakuwepo.
Zitaishaje? Zitaishaje? Ah. Wewe mzee uko na kichaa, ati mganga. Uko na kichaa wewe.
Hata nyinyi mkiingilia hiyo, wacheni niambieni nyinyi vijana.
Wewe unatetea haki yako tu, umelipwa na sisi tumelipwa na nani?